Watu wanatoa shuhuda zingine za uongo kabisa, mpaka unajiuliza anamdanganya nani? Halafu watu wa namna hiyo ni waongo, hasemi USHUHUDA wa pale karibu kwao. Nilipoenda Zambia, kiwete alitembea. Anajua hamwezi kwenda kufuatilia. Sasa unajiuliza, ulinyanyua viwete wa Zambia na hao wengine wanaotusumbua hapa kijijini? Nilienda South Africa, mtu mmoja alikuwa amekufa kabisa, nikasema nyenyuka. Wakati hapo nashiriki misiba mingi, na wengine wanakufa wanaacha wazazi wanaacha watoto hawana wako, na wewe upo unasema oh, pumzike kwa amani. Hasa unafufua wa Afrika Kusini wakati yuko hapa. Yesu anasifika alifufua watu pale pale, na watu waliomweka Lazaro walikuwepo. Yaani ule muujiza waliokuwa na ushangaa ni wale waliomweka Lazaro wapi? Yesu anawaambia ondoeni jiwe, wale wale walioweka. Wanasema mzee, lakini atakuwa nanuka. Sasa ondoa jiwe. Wanaondoa huku wanategemea kukutana na harufu mbaya. Alafu Yesu anaita Lazaro. Nafikiri wengine walienda hata kumshauri Yesu kwamba Yesu, tafadhali utadhalilika. Huyu sasa hivi ni siku ya ngapi? Akaambia subiri. Lazaro. Na bahati nzuri Yesu aliita jina specific. Angesema mliokufa fufuka, makaburi angefufuka mengi. Lakini wakati ule ulikuwa wakati wa nani? Wa Lazaro. Aliita Lazaro akatoka nje, amefungwa nini? Sanda. Anawaambia mfungueni sanda. Wale waliomfunga sanda ndio wanashuhudia muujiza wa aliyekufa anafufuka. Amen. Sasa shuhuda hizi za uongo uongo hivi, unamdanganya nani? Unataka kupata credit kwa nani? Haujaona mpaka siku hizi watu wana speak tongues, lakini kiukweli wengine ni waongo, wamekopi na kupaste. Yaani hata Roho mwenyewe anasema mbona huyu sijampa? Kwa sababu kuna kaujinga fulani ambako kanaendelea siku hizi makanisani. Yaani usipofanya hivyo unaonekana wewe sio wa kiroho, hauna roho. Kwa mtu ana create ya kwake. Ndugu, kama hujapewa tulia, endelea na maombi. Amen. Na sio wote lazima tutanena. Wengine tutakuwa na kingine ambacho mnenaji na yeye anacho, kingine na yeye hana. Kwa sababu Roho anagawa vipawa kwa kusudi la kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Kuna wengine mtanena, wengine tutapewa karama ya kutafasiri unachonena. Unanielewa ninachokisema? Siku hizi tumeacha kufundisha Biblia, tumeleta tu mavitu ya ajabu ajabu. Hata Mungu mwenyewe anafikia anashangaa kwamba hili kanisa vituko.